Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Mwanzo 37 mstari wa 13 mpaka wa 20. Maneno ya Mungu yanasema, Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu?
Ndio. Mm. Mhm.
Njoo nikutume kwao.
Mm.
Akamwambia, mimi hapa.
Mm.
Mstari wa 14, akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari.
Mm. Mm. Mm.
Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu.
Mm. Mm.
Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika.
Mm.
Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini?
Mm. Mhm.
Akasema, nawatafuta ndugu zangu.
Mm. Mm.
Tafadhali uniambie mahali wanakochunga.
Mm.
Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani.
Mm.
Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani.
Mm.
Wakamwona toka mbali.
Sema wakamwona toka mbali.
Wakamwona toka mbali.
Tuseme wote hapo, wakamwona toka mbali.
Wakamwona toka mbali.
Ndiyo.
Na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamue.
Mm. Mm. Mm.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
Mm. Mm. Mm.
Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Mm. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na tamani sasa unisikilize na kichwa hiki ambacho Roho Mtakatifu amekwenda kunipa kuzungumza nawe jioni ya leo. Nataka nizungumze juu ya ujumbe unaozungumza matukio katika ramani ya ubaya dhidi yako. Sema matukio. Ngoja niwasogelee vizuri. Sema tena matukio. Sema tena matukio katika ramani ya ubaya. Sema tena matukio katika ramani ya ubaya. Naomba sasa unisikilize kidogo. Tumesoma kitabu hiki cha Mwanzo sura ile 37 ile mistari 7 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 20. Hii ni habari inayomhusu Yusufu. Na hii habari inamuhusu Yusufu baada ya ndoto mbili. Sema ndoto mbili. Sema ndoto mbili. Ambazo zile ndoto Yusufu aliziota. Sitaweza kuzihadithia zile ndoto, nataka niende kwenye point kutokana na muda. Baada ya kuota zile ndoto mbili, ndugu zake wanaondoka kwenda porini kuchunga. Na baba yake Yusufu anaitwa Yakobo anatamani kupata taarifa za watoto wake ambao wako msituni, wameweka kambi kuchunga. Unajua wale wafugaji wanaelewa kipindi cha kiangazi mifugo inaenda mbali. Inaenda mbali, alafu anaweka kambi huko, wanachunga, hawarudi tena nyumbani. Sasa alipoona muda mrefu umepita na hana taarifa za watoto wake ambao wako porini kuchunga, ikabidi sasa Yusufu atumwe na Yakobo kwamba hebu nenda kawatazame ndugu zako na ukanipe habari zao. Je, wako salama? Lakini vile vile na mifugo iko salama? Yusufu alikuwa ni mtiifu sana. Akasema sawa baba, naenda. Yusufu akaanza safari, akaenda porini kuwatafuta. Na Biblia inasema alipofika eneo la huko akakutana na mtu anazunguka zunguka. Yule mtu akamuuliza, umeona hapa ndugu zangu wakichunga? Anaambia, kwa kweli niliwaona, lakini naliwasikia wakisema wanaenda huko Dothani kuchunga. Yawezekana lile eneo malisho yalikuwa yameisha. Yawezekana lile eneo majani yalikuwa yamekauka. Kwa hiyo ile taarifa ambayo yule mtu alikuwa anazunguka zunguka akamwambia Yusufu, Yusufu akapata sasa ramani ya wapi ndugu zake walipo. Nisikilize. Yusufu anapata ramani kwa ajili ya kwenda kupokea taarifa au kuangalia, je, ndugu zake wako wazima, kondoo ziko salama, kwa uzuri kabisa, pasipokuwa na kinyongo cha aina yoyote. Akaanza safari kwenda. Biblia inasema alipofika Dothan, anawakuta wale ndugu zake. Kabla hajawakaribia, ndugu zake wanamuona Yusufu. Na Biblia inasema hivi, wakamuona toka mbali. Toka mbali wanamuona Yusufu anakuja. Toka mbali wanamuona bwana ndoto anakuja. Wakafanya shauri. Sema shauri. Sema shauri. Sema shauri. Na hili shauri ni shauri linalotengeneza ramani. Linatengeneza ramani ya namna gani wanavyoweza wakamuua Yusufu. Yusufu hajui. Hajui kwamba ndugu zake wanatengeneza ramani, wanatengeneza shauri. Yeye anachojua, nimewaona ndugu zangu, ninawafuata. Sikiliza nikwambie, kwenye ramani ya ubaya wanapotengeneza vitu vyao au mikakati yao au agenda zao, sisi ambao hatuna ramani ya ubaya huwaga hatushughuliki navyo. Tunachojua ni ile ramani ya uzuri ambayo ipo ndani yetu, Mungu ameiweka, ambayo hiyo ndiyo tunaipeleka kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wale ambao kazi yao ni kutengeneza ramani ya ubaya. Na ndio maana Yusufu hakujali kitu gani anachojadili. Alichojua ni kwamba baba amenituma niende nikawatazame ndugu zangu. Wanafanya shauri. Na angalia sasa, wakati wanamuona toka mbali, wanaanza kumzoom, wanaanza kumtafuta namna gani ya kuweza kumshughulikia mapema. Wakasema sasa yule bwana ndoto anakuja. Unajua, ukiwa na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, unapewa majina mengi. Mungu aliachilia neema kwa Yusufu ya kuota ndoto. Zile ndoto alizoota zikampa jina. Ndugu zake akamwita bwana ndoto. Na mimi nakwambia hivi, kama kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, halafu watu wa mlilo wanakupa jina kupitia hicho alichokupa Mungu, achana nao. Wanachotakiwa chapa mwendo, songa mbele. Kwa nini usishughulike na wale wanaoshughulika kile ambacho Bwana ameweka ndani yako? Kwa sababu kile ambacho Bwana ameweka ndani yao ni cha kwako. Wengine wapo kwa ajili ya kuzuia hatima yako, wapo kwa ajili ya kuzuia mafanikio yako, wapo kwa ajili ya kuzuia afya yako, wapo kwa ajili ya kuzuia uzao wako. Wakati wanakuita majina mengi, achana nao, chapa mwendo. Hata mimi mweza kunaponeona mimi ni mchungaji, nilipewa jina. Nikaambiwa jina langu mimi ni Master Sugu. Walikuwa wanajua huyu mtu ni sugu. Wakati nipo kwa shetani, wakanipa jina, wakasema huyu ameshindikana. Wakati wanasema ameshindikana, kumbe kwenye ikulu ya Mungu anasema huyu ni mtumishi wangu, huyu ni mpakwa mafuta wangu. Hata kama na majina mabaya, nitabadilisha jina baya kuwa jema kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Naongea na watu hapa, sema haleluya. Sema akampa jina. Sema akampa jina. Bwana ndoto, sema Bwana ndoto. Mtazame jirani yako, mwambie wewe amekupa jina gani? Haleluya. Haleluya. Na ngoja nikwambie, kuna wengine wanakasirika wanapopewa majina. Ukiitwa mlokole unakasirika. Na ndio maana wengine mkikutana huko mjini, wote mmeokoka lakini hamsalimiani Bwana asifiwe. Kwa nini? Eti kwa sababu mpo katikati ya watu, eti usitambulike kama umeokoka. Haujapewa ulokole ujifiche. Umepewa ulokole utazame, uwatangazie watu ya kwamba wewe umeokoka. Yani hivi unaenda, yani Umefika maeneo ya kilabuni, wanakuambia huyo mlokole, simama, piga injili, waambie pombe dhambi, acha pombe, kwa sababu ukinywa pombe unapata upungufu wa akili mwilini. Sawa sawa. Si unajua pombe inapunguza akili mwilini? Naongea na watu. Yaani pombe inapunguza kiwango kikubwa cha akili. Na ndio maana unaenda mzima, ukirudi viatu umeshika wapi? Na suruali umeshika wapi? Umebakia na box huko ndani. Kwa mtu ambaye mwenye akili zake hawezi kufanya, lakini umefanya hilo tukio kwa sababu ya nini? Ya pombe. Kwa kati ya vitu ambavyo vinasababisha vichaa wengi Tanzania ni pombe. Na mimi nashangaa sasa hivi unakuta kuna siku moja nimemwona mkuu wa mkoa fulani anasema eti kwa kweli eti watu wanasema eti kwenye mabaa kunapiga kelele. Sasa ninyi na ninyi walokole ombeni mpaka mabaa yafungwe. Yaani anafagilia pombe. Alafu huyu anayefagilia pombe ni huyu huyu wa msalaba kabisa, anafagilia pombe. Yaani pombe ukinywa unapata upungufu wa akili mwilini. Na ndio maana leo hii unakuta tuna viongozi walevi, viongozi wa dini walevi, viongozi wa serikali walevi, alafu huyo huyo ndiye anayetuongoza. Sasa mlevi toka lini akamuongoza mtu mwenye akili? Halo? Halo? Yaani wewe ni mlevi alafu niongoze mimi mwenye nini? Mwenye akili. Halo? Halo? Kama walevi mpo muokoke kwa jina la Yesu. Na ndio maana sisi ambao hatulewi tuko vizuri, wala hatuteteleki, tuko sawa. Asubuhi wazima, mchana wazima, jioni wazima, usiku. Alo! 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 Mwambie changamka, kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Naomba nisikilize. Wakashauriana, sema wakashauriana. Bwana ndoto anafanyaje? Anakuja. Wanapokaa kuweka shauri, maana yake wanachora mchoro. Mchoro. Mchoro ya kwamba tunampatia wapi? Huyu dada tunampatia wapi? Mwache aende Milo, lakini huko huko tunampatia. Mwache apige kinanda, lakini huko huko tunampatia. Wanakaa wanachora ramani. Hakuna tukio lolote linalotokea pasipokuwa na mchoro. Nami ilikuwa lazima kuwe na mchoro. Na ndio maana nawaambia hivi watu wa Milo, kama kuna michoro ya ubaya mlifanya kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wa Milo, hiyo michoro yenu itawarudia ninyi kwa jina la hey, hey, hey. Hamjanielewa bado? Alo! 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 Nakwambia hivi Father Mayela, walichora michoro ya kwamba vyombo visilie, walichora mchoro ya kwamba majenereta yafe. Na mimi nakwambia hivi, kama Mungu wangu aishivyo, hapa hapa ardhi itapasuka hii, ardhi itapasuka. Kama Mungu wetu kafa, oh, atashinda. Lakini kama Mungu wetu yu hai, lazima leo ijulikane ya kwamba Mungu yuko hapa. Alo! Alo! Haleluya! Haleluya! Sema pasuka. Sema pasuka. Na mimi acha nikwambie hivi, kama kuna maeneo ambayo walifukia mizimu, wakafukia mafuvu ya watu, wakafukia watu makaburi, kwenye milima humu kuna miungu ya watu ipo. Leo inaitangazia, lazima iachie kwa jina. Sema achia. Unajua, ngoja nikwambie. Umemwona huyu? Unaitwa nani?
Wilson Mwakikoti. Wilson Mwakikoti.
Mwakikoti. Umeona huyu Mwakikoti kabla hajazaliwa kuna vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yake. Sawa sawa eh? Na alipokuwa kwenye tumbo la mama yake tayari Mungu alishaweka vitu vingi. Sasa ramani ya ubaya kazi yake ni nini? Ni kumwangalia yule mtu aliyekuwa na hatima kubwa, ambaye yeye atafanyika msaada na ukombozi katika eneo husika. Anaanza kumfuatilia tokea tumboni mwa nani? Mwa mama. Kwamba huyu mtu amesheheni vitu vingi vikubwa.
Ukoo wake ukoje? Sasa unaanza kutafuta ukoo wa Mwakikoti. Sasa we, ukoo wa Mwakikoti umebeba nini? Sasa ule ukoo wa Mwakikoti wanachukua yale ambayo wanataka yaweke ndani ya ule ukoo, wanayachukua yote wanayaleta hapa. Sasa sio kwamba atazaliwa, atazaliwa. Sasa we, atazaliwa, sio kwamba atakuwa. Lakini huyu anapozaliwa na kukua, anakuwa chini ya ramani ya shetani ambayo kaenda kuitengeneza. Unajua maana ya ramani ni nini? Kila unapoenda unaenda na ile ramani. Na ile ramani ni ya nini? Ramani ni ya ubaya. Unaenda kulima lakini ramani ya ubaya ipo shambani. Unafanya biashara, ramani ya ubaya iko shambani. Unaolewa lakini ramani ya ubaya iko shambani. Nisikilizeni ninyi watumishi, hata kama ni mchungaji lakini ramani ya ubaya iko ndani ya uchungaji. Kwa nini? Ni mchoro umechorwa. Umechorwa kwa ajili yako. Umechorwa ili usifikie hatima yako. Sasa ule mchoro, kama ule mchoro haujanyang'anywa, maana ile ramani itaenda kufanywa sawa sawa na yule mchoraji aliyechora. Na ndio maana kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba kila eneo unalopita yeye anahakikisha na kufuatilia. Anafuatilia safari yako, anafuatilia kanisa lako, anafuatilia huduma yako, ya kwamba nenda kaimbe sawa. Unaimba vizuri sasa dawa sawa, lakini anajua kabisa imba, lakini unachokiimba hakitakusaidia. Kwa nini? Ni mchoro wameuchora. Nasema hubiri kama mimi Chikoga na hubiri, lakini hubiri, lakini mahubiri yako hayatakusaidia. Na ndio maana unaweza kama mhubiri lakini usisaidiwe na mahubiri yako. Unaweza kama umeokoka lakini hausaidiwi na wokovu wako. Kwa nini? Ni mchoro. Ile ramani imebeba hatima yako. Kila mahali unapokwenda uko chini ya ile ramani. Kwa nini? Kwa sababu umebanwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikwambia hivi, kama wao wamechora ramani ya matukio ya ubaya, na sisi leo tuna mchoro. Tunachora. Nasema tunachora. Nasema tunachora ramani ya familia yako. Tunachora ramani ya uzuri ya ukoo wako. Tunachora ramani ya uzuri ya ardhi ya Milo. Tunachora ramani ya uzuri ya huduma yako. Na nikwambie, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ukitaka kujua hiki ninachosema, nenda akamnyang'anye injinia aliyopewa mchoro wa ramani ya nyumba. Kanyang'anye. Alafu mwambie pima ile nyumba ambayo ulikuwa kuichora. Ataipima, hataweza kuipima. Kwa nini hawezi? Alo? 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 Haujanielewa bado. Nasema hivi, ukitaka kujua hiki ninachozungumza, nenda kamnyang'anye yule ambaye kapewa ramani ya kujenga nyumba yako. Kainyang'anye ile ramani. Alafu mpeleke site. Mwambie kiwanja hicho, anza kazi kuchora. Anza kupima msingi wa ile nyumba. Atashindwa. Kwa nini? Hana ramani. Ramani hana. Kwa nini? Ramani ndio inayomuongoza asome. Chumba fulani kiende fulani, dining iwe sehemu fulani, corridor iwe sehemu fulani, choo iwe sehemu fulani. Sasa anashindwa kwa sababu gani? Ramani hana. Ramani hana. Ramani hana. Kanyang'anywa. Alo? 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 Acha niseme na wewe. Ni hivi, mtu akishakuwa na ramani ya maisha yako, amekamata kila kitu. Kwa nini? Ramani yote ya maisha yako iko pale. Anaweza kafanya lolote muda. Namna ya kuweza kumshughulikia sio kukemea tu. Kuna mambo ya kukemea na mambo ya kunyang'anya. Watu wengi tunashindwa kufahamu. Maombi ya kukemea ni tofauti na maombi ya kunyang'anya. Leo hii, sema leo, hatuombi maombi ya kukemea. Haujanielewa wewe. Alo! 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 Nasema hivi, nikikemea kitambaa kiondoke, kitaondoka, kitaondoka. Kitabaki pale pale. Alo! Mungu akaniambia hivi, sio nikemea kitambaa kiondoke. Ananiambia hivi. Haujanielewa bado. Alo! Alo! Haleluya! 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 Sema tuna maombi ya kunyang'anya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Maombi ya kufanyaje?
Mambo ya kunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ni hiki. Usikimbilie kile ambacho kiko ndani ya ramani. Nenda kwenye msingi wa ramani. Ichukue ile. Kwa sababu ukienda kuziba dirisha la dining, ramani ukamwachia, ataweka dirisha lingine pale pale. Maana hakikisha unanyang'anya ile ramani. Unaichukua kabisa kacha, unaweka mfukoni. Na mimi ngoja nikwambie, usiku nimepata ramani ya Milo. Sijazaliwa Milo, lakini nimepata ramani yake. Nimepata ramani yake yote, mchoro wote uko hapa. Na Mungu akasema na mimi, akasema hivi, sikiliza. Sawa, umekuja hapa Milo, sawa. Sawa, umechelewa, sawa, lakini siku yako ya 4, ya 5. Lakini sasa jambo la kwanza ni shughulika na michoro yote. Michoro yote ya matukio ya Milo. Na sio Milo, hajaniambia Milo. Mkoa wa Njombe wote. Haleluya. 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 Na nisikiliza, inawezekana Anthony Mtaka na rafiki yangu na nisikiliza, nitamtumia linki baadaye. Yawezekana kuna vitu vingine Mtaka huvijui, huvioni vilivyopo ndani ya mkoa wako wa Njombe. Lakini mahali sahihi pa kushughulikia ni maeneo kama haya ambao sisi wapakwa mafuta wa Bwana Mungu ametutuma, tumekuja mahali hapa ili tuutengeneze mkoa wa Njombe uwe sawa, ukae sawa sawa, milima ikae sawa sawa, mabonde yakae sawa sawa, njia panda zikae sawa sawa. Haya yote yanawezekana. Kwanza lazima ndani yako uwe na uhakika wa yule unayemwabudu na yule unayemwomba ni Mungu wa aina gani. Haleluya. Haleluya. Halo. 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 Na mimi nakwambia hivi, kama kuna vitu vilikuwa viendelee ndani ya maisha yako kwa miaka mingi, na kutabiria mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa historia sana kwenye maisha yako. Nasema hivi, kuna matukio yanatokea yanayotengeneza hila juu yako. Usizae, usipone, usiolewe, usiue, yani usioe, usivune, yani usisafiri, watoto wako wasio na akili wanatengeneza, alafu kila itopo leo maisha yanabaki pale pale. Mabibi na mabwana, jana wakati ninakuja nikawa namwambia Mungu nisaidie, huku watu wanaishi. Akasema ndio watu wanaishi. Barabara haita, yani barabara sema hii barabara inapita magari, watu wanapita magari. Nikasema kweli Tanzania hii, nikasema Tanzania hii. Nikamwambia kweli Mungu, kazi tunayo. Sio kazi anayo Rais Samia peke yake, kazi tunayo mpaka sisi watumishi wa Mungu. Kuna mahali pengine unaona barabara za lami hazijengwi, kuna vizee na vingunga wamesema hapa haitapita barabara ya lami. Na Roho Mtakatifu akaniambia hivi, kuna watu wanadili kwa ajili ya kuzuia maendeleo, maendeleo ya milima ya Milo, maendeleo ya Ludewa, maendeleo ya Njombe. Mimi nakwambia hivi, ni zoom tena, mniangalie vizuri, na kama umetumwa nipige picha vizuri mwenzako. Mimi nimeshindikana, natembea niliyekufa, wala sioni mimi sababu ya kuishi maisha ambayo ya kuogopa ogopa. Mimi nimejitoa kwa Yesu. Kama Yesu alijitoa kwa ajili yangu, kwa nini na mimi nisijitoe kwa ajili ya watu wa Milo? Wewe fanya utakavyofanya, ninaye Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Simba wa Yuda asiyeshindwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema pasuka, sema Milo. Haujanielewa? Nyosha, simama. Wewe mimi nahubiri, wewe umekaa chini. Simama. Simama. Sema Milo. Kani Milo wilaya gani? Sema Milo. Wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe. Sikia. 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 Sikia neno la Bwana ya kwamba ile desturi na mazoea ambayo shetani aliyaweka kwenye wilaya ya Ludewa, eneo la Milo, sikia hiyo desturi na hayo mazoea kuanzia sasa, kuanzia sasa, milima sikia, mabonde sikia, tunanyamazisha kelele zote na matukio yote ya ubaya kuanzia sasa. Mnaofanya hayo matukio, kama mpo, sikieni, mbadilike.